Pia unafufuka katika kazi, na wewe pia unafufuka katika maendeleo. Vile Yesu anafufuka leo, na wewe pia unafufuka katika maisha ambayo ulifinywa, in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kama vile asubuhi mlivyofunzwa chapter 20 number 1 to 7. Unapofungua Bible muamini Mungu. Bwana Yesu, ni asante kwa mchana wa leo. Tunapoenda kusikiza neno lako, naomba Bwana ukatupe kibali. Mungu wa mbinguni, uachilie neema mahali hapa kama vile umenipa neema. Nimeona watu wakipona ndoa, watu wakipata ndoa. Nimeona mambo ambayo haiwezekani ikifanyika. Nimeona watu ambao walikuwa ni wagonjwa wa tumbo wakipona. My Father, I pray today, oh Lord, ya kwamba nenda ukafungue watu wako leo. Nenda Mfalme ukapanue mipaka leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ndio naomba na kuamini. John 20 number 1 to 7 inasema namna gani?
Inasema alfajiri na mapema Jumapili, kukiwa bado na giza, Maria Magdalene alikwenda kaburini, akaliona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi.
Yes.
Basi akaenda mbio hadi kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini, na wala hatujui walikomweka.
Yes.
Petro pamoja na yule mwanafunzi mwingine wakaenda kaburini. Wote wawili walikimbia, lakini yule mwanafunzi mwingine alikimbia mbio kuliko Petro.
Lakini huyo mwanafunzi mwingine alikimbia mbio kuliko nani?
Petro.
Soma Mathayo 28, hiyo mlisoma tu kuanzia mstari wa pili. Maana nataka kutoka kwa hiyo neema ya asubuhi, nataka ni support hiyo neema asubuhi. Nataka niitie nguvu hiyo neema asubuhi. Nataka nikutabirie leo Mungu akufungue unapotoka hapa. Hata kama aka kanyumba ni kadogo, lakini baraka ziko hapa zimejaa.
Amen.
Nataka tu wakati utakapo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bible inasema namna gani?
Inasema ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Sikiza.
Alionekana kama umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
Wachia hapo.
Amen.
Ghafla. Zima hiyo. Ghafla kukatokezea na mtetemeko. Jiwe likavingirishwa. Malaika akaonekana amekalia lile jiwe. Jiwe lolote ambalo limewekwa maisha yako na wachawi na waganga na maadui zako, kwa jina la Yesu linaenda kufingirishwa in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Lakini John imesema alfajiri kabla mapambazuko ya Jumapili. Maana yake Wayahudi walikuwa wanafanya ibada yao Jumamosi. Wayahudi ndio unaona kuna wale wanaabudu Jumamosi, hatuwalaumu, ni sawa tu, hakuna shida na hiyo. Amen. Hakuna shida mtu kuabudu Mungu Jumamosi ama Jumapili, yote iko katika Bible. Kwa hivyo katika maandalio yao Jumamosi walikuwa wanaabudu, wanafanya Sabato. Ndio unasikia bwana wale wa Sabato wanafanya Jumamosi, maana yake ni sheria ya Wayahudi, ime katika Bible. Sasa siku ya kupambazuka asubuhi ya Jumapili ndio Yesu amefufuka. Ndio Yesu amefufuka. Na leo kwa jina la Yesu, Bible imesema ya kwamba ilipofika hiyo asubuhi walienda kutazama kaburi, walikuwa wamepeleka marashi. Kuna vile hiyo jiwe ilikuwa imewekewa. Na unakumbuka Bible inasema wale askari walikuwa wamesema na wale mafarisayo walikuwa wamesema ati huyu mtu tulimsikia akisema ati atafufuka. Unajua wakati Yesu alikuwa anahubiri Injili akiwafundisha, alikuwa amewaambia siku ya tatu nitafufuka. Ufunuo uko hapa ya kwamba chochote ambacho kimefunikwa, chochote ambacho kimefilisika, chochote ambacho kinaonekana hakiwezi tokezea tena, kwa jina la Yesu tunatangaza jiwe liondolewe, jiwe lililoweka liondolewe, ile jiwe la umaskini, ile jiwe la talaka, ile jiwe la utasa, kwa jina la Yesu. Vile Yesu amefufuka akafufuka, chochote kilikufa kwa maisha yako kifufuke leo, kifufuke leo. Ndoa ifufuke, maisha ifufuke, biashara ifufuke. Hiyo kaburi malaika, nataka kuongelea mambo ya jiwe. Hii jiwe ni nini ambayo imekalia maisha yako? Kuna jiwe waliweka kwa jina la Yesu.
Yesu na Yesu mwenyewe. Chochote ambacho kiliwekwa na waganga, walienda katika madhabahu ya kishetani wakafunga maisha yako, hiyo maisha imewekwa mahali, hiyo nguo imewekwa mahali, hiyo biashara imewekwa mahali, hiyo ndoa imewekwa mahali. Kwa jina la Yesu tutakuwa tunatuma moto hiyo jiwe leo, hiyo hali leo. Lazima ufunguliwe. Hiyo hata sikubembeleza. Hata kama hiyo jiwe ni kubwa namna gani, hata hiyo magonjwa kama ni kubwa namna gani, hata kama hiyo shida ni kubwa namna gani, ukiamini leo unatoka hapo umefunguliwa. Bila kuiondoa katika jina la Yesu. Hiyo maisha ya talaka, ndoa iko on na off, leo tunaondoa kwa jina la Yesu. Jiwe ikiwekelewa kwa maisha yako hauwezi ukatoka, hauwezi ukatoka. Hiyo jiwe katika maisha yako, hiyo hali ambayo unaona mwanadamu hawezi. Biblia inasema kwamba kwa kwenda kwa kaburi, Petero kwa kwenda kwa kaburi alienda kuhakikisha. Naomba wakati unabarikiwa, watu wakuja waangalie hali yako, waone hiyo hali imebadilika. Hujasikia hiyo? Hujasikia hiyo? Wale watu walikuwa wanakufariji wakati wa shida, wale watu walikuwa wanakuambia utakufa, wakukuja kutembea wapate ya kwamba umepona. Walikuwa wanasema ndoa yako imeisha, wakikuja kuchungulia wapate ndoa imefufuka, wakikuja kuchungulia wapate biashara imefufuka, wakikuja kuchungulia wapate ulioleka kitambo. Lakini nataka kuongea hiyo roho ya kung'ang'ana ambayo kuna mtu anang'ang'ana kutoa hiyo jiwe lakini hawezi mwenyewe kuondoa hiyo jiwe. Najua labda hawa mama wangejaribu kutoa hiyo jiwe lakini hawangeweza kutoa, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ziliposhuka, hiyo jiwe ilipingilika yenyewe. Naomba kwa chochote ambacho umeng'ang'ana nacho, umejaribu kuomba lakini haijatoka, umejaribu kutafuta washauri lakini waliokushauri wote walikuharibia. Kwa jina la Yesu, kuna yule aliye juu mbinguni. Nasema kuna yule aliye juu mbinguni. Nasema kuna Jehova. Nasema kuna Masia, yule aliye juu mbinguni. Atakapoachilia nguvu zake watu watajazwa. Akiachilia nguvu zake watu watapona. Akiachilia nguvu zake hiyo utasa itapotea in the name of Jesus. Naomba kwa jina la Yesu, tukimaliza ibada ya leo, utoke hapo ukiangaza, utoke hapo ukienda kupata kazi, utoke hapo ukioleka, ukitoka hapo ukiwa na ndoa, katika jina la Yesu. Unarandaranda, lakini kwa jina la Yesu, kupitia kifo ya Yesu Kristo, kila hiyo laana na madhabahu leo itavunjika, leo itavunjika, leo itavunjika, leo itavunjika. Ya umaskini leo itavunjika, ya umaskini leo itavunjika. Hata kama kuna wabaya wako wako pale wanapita wakiangalia, wapende wakatae, wacha waende kwa waganga, lakini sisi tumekuja kwa madhabahu, wapende wakatae, lazima itafufuka hapa na wewe, ama uache hata hapa, mwenye hapo hapo nje. Amen. Kama vile Yesu amefufuka, na wewe umekamata mtu wa watu. Kwa jina la Yesu tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto. Kama vile Yesu amefufuka, ndoa yako ifufuke, ndoa yako ifufuke. Amen. Sifufuke katika jina la Yesu. Umesikia nimesema? Ndoa zozote ambazo zimekufa. Unajua ndoa inaweza kuwa iko lakini imekufa. Maana sasa huyo mume hapatikani kwa nyumba. Urejeshe ndoa yako. Kama ni kazi, mwingine alichukua, alienda na fitina. Tunaomba wote amfukuze hata bila kumpatia nguo zake. Sikia. Kuna vitu zitafufuka leo. Hiyo maombi itafufuka. Kumpenda Yesu itafufuka. Wale ambao walikuwa hawapendi maombi, leo tutaomba Roho Bwana atashuka, atashuka kwako. Kwa hii madhabahu, matatizo yako yote yaishe hapa. Maana kuna watu naona hawana amani.
Wana yote aliyeweka hiyo jiwe aanguke kama wale mapolisi. Biblia inasema ya kwamba hiyo tabu ilipofika, time ya Yesu kufufuka ilipofika, jiwe lilitoka lenyewe, jiwe lilitoka lenyewe, hilo jiwe litoke lenyewe, umaskini utoke wenyewe, kukosa kazi itoke wenyewe. Cha Luka 5. Na hapo ndio sasa mwanzo. Ati wakina Petero, unajua nikihubiri naona vile hiyo jiwe ilivingirishwa. Hiyo jiwe ilipekwa kama karatasi kwa kaburi ya Yesu. Hiyo shida unaona kubwa inaenda kuondolewa mara moja.
Siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti.
Yes.
Na watu wengi walikuwa wamemzunguka wakisongana. Wanasikiliza neno la Mungu.
Wanasikiza neno la Bwana.
Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa. Wavuvi wenyewe walikuwa wametoka, wanaosha nyavu zao. Baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simoni, alimtaka Simoni aisogeze majini mbali kidogo na ukingo wa ziwa. Akaketi, akafundisha umati wa watu akiwa ndani ya mashua. Alipomaliza kufundisha, akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenyu mpate kuvua samaki.
Hiyo ndio injili ya leo namalizia hapo. Inasema namna gani?
Simoni akamjibu,
Sasa hapo ndio kuna main. Sitaki utoke bure bila kupata. Simoni akamwambia nini?
Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu.
Sikiza. Sikiza. Bwana, tumejitahidi usiku mzima. Hawa ni watu walienda jioni kuvua samaki. Wenye wako pale Nairobi, hata ukae Kinogoro, hata uachiliwe Runda, zinakufuata huko kwa Runda, zinakuambia wewe si wa kubarikiwa. Amekaa kwa madhabahu, anatumika na kwa bahari sasa, na wanamsikiza. Baada ya kumaliza, alipoomba chombo hakuambia Petero, nikimaliza kuhubiri nitawapatia kitu. Hapana. Sema hapana. Hakuna maagano hapo. Alisema ati Yesu aliwaambia hao wengine, ati jamani mnipatie bwana, vile wewe unasema, bwana, ni support kidogo nitakusupport. Hakuna. Alitumia chombo na wenye chombo walijua tu ni Yesu, na akimaliza kuhubiri maana hawamuoni na pesa. Alikuwa tembei na pesa, lakini ukundua ya kwamba Yesu ako na mtu anaitwa Yuda Iskariote, ni treasurer. Huyo treasurer ni mgumu hata kutoa pesa. Story itaenda kila mahali.
Hallelujah.
Kuna mtu atazaa huku ile tasa ambayo amekaa miaka 10. Na tumbo yako izae, tutakuombea kwa imani na unaenda kuzaa.
Amen.
Vitu zitafanyika. Sasa Bible inasema kwamba alikaa kwa chombo. Sikiza vizuri sasa. Nataka nimalize hapo. Ukiwa uko na roho ya kung'ang'ana, hata uamke asubuhi hakuna pesa utapata. Hata ufanye kazi 10 kwa siku. Maana kuna wengine wanafanya kazi kama 5. Si kweli? Usiku kwa kazi nyingine, mchana kwa nyingine. Na kuambia ukweli mwanangu, na sikujui kama unafanya hizo kazi, lakini kama uko na roho ya kung'ang'ana, utakuwa unakaa kama mtu hauna pesa. Unaweza fanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Monday, lakini hauna pesa kabisa, na ukweli hauna. Hiyo pesa inaendanga wapi? Kuna roho inaitwa kung'ang'ana yenye ilikuwa kwa na Petero. Nimesema hivi. Bible inasema namna gani? Walikuwa wanaosha nyavu zao. Time ya kufunga kazi. Sikiza. Kama ulifanya kazi,
Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu.
Tumejitahidi kwenda kwa mjengo, watu wengine wapate mjengo, lakini wewe unapata, lakini hauna kitu. Unaamka asubuhi unapiga hiyo chai, lakini hakuna kitu unapata. Unaamka asubuhi unaenda kazini, mwezi ikifika unalipa madeni. Leo kwa jina la Yesu, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ambaye ni jiwe lazima ikuondokee kwa jina la Yesu. Lazima ufunguliwe. Mwangalie, tumwambie lazima ufunguliwe. Amen. Kuna watu hapa ni matajiri, lakini wamesukumiwa roho ya kung'ang'ana. Amen. Pesa ziko wapi? Kazi ambayo ulikuwa hujapata mapato, nakwambia uende ufanye tena. Ile kazi ulikuwa umeichukia, nakwambia uende ufanye tena. Ile biashara ulikuwa umeichukia, nakwambia ufungue tena. Watu wamefanya.
Bidii. Kuna watu wanafanya bidii kwenda kazi kila wiki, lakini hawana pesa. Hiyo roho ya kung'ang'ana, roho ya kung'ang'ana kupitia kwa kifo ya Yesu, hiyo roho iondoke katika jina la Yesu Kristo. Fanya vile Yesu amemwambia. Walipofanya vile Yesu amemwambia, Biblia inasema ya kwamba walipofuta hizo nyavu zilikuwa zimejaa. Tukiondoa roho ya kisirani kwako, tukiondoa roho ya kung'ang'ana, kazi itakutafuta, makastoma atakutafuta, utaoleka ule bibi unataka kuoa. Manake nimesema hata omena wanajua kina Petero, wanajua hawa hapana, neti sawa. Neti za watu wengine zinaingia samaki, lakini wakina Petero hawafai, hawafai. Lakini kwa sababu wamekubali Yesu atumie chombo, wamekubali chombo kitumiwe. Yesu alipotumia chombo, ndio samaki zikashikwa. Nataka umtumikie Mungu kwanza, nataka umwamini Mungu kwanza, nataka umkimbilie Yesu kwanza. Ukimkimbilia Yesu, maisha yako inafunguliwa leo. Amen. Wapende wakatae, utazaa. Wapende wakatae, utatumika. Hata kama wameweka shule ngapi. Nimesema tena, na watangazia wachawi mahali walipo, wakiwa ushago wasikie sauti yangu, wakiwa Kidogoro wasikie sauti yangu, wakiwa wamevuka majini wasikie sauti hii. Nasema wapende wakatae, biashara yako itakuwa kubwa, ndoa yako itakuwa ndoa tena. Wakati nilikataa hilo jina, hata sio jina, kwa jina la Yesu, hiyo ujinga nikatoka nayo. Na kuanza mahali tuliachia, mahali tuliachia tena kuanza tena. Hiyo biashara, hiyo huduma, hiyo kazi, hiyo kazi, hiyo kazi lazima iende tena. Hiyo saluni lazima iende tena. Hayo masomo lazima yaanze. Kwa relationship, kwa sababu hakutumia pesa, hiyo ni ujinga.